CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Ambacho kimetokea leo, kwa maana kuanzia tarehe 8 mpaka leo, ni kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mambo ambayo yamefanyika bila hila wala ujanja. Mambo yametokea tu. Na hata ndugu yangu Saidi hapa naye pia atakuwa ameona tu, ametokea tu bila hila wala ujanja. Lakini haya ni mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema tilkal ayyamu nudawilu bainakum. Watu wengi tunajua hii aya kwamba siku Mwenyezi Mungu anazizungusha kwa makusudi, anazizungusha kwa makusudi. Kwa hiyo unasogezwa hapa, unasogezwa hapa, unapanda, unashuka. Mwenyezi Mungu anasogeza kwa sababu zake mwenyewe. Na kwenye maisha tumesogezwa sana na kila mtu ana historia yake. Lakini kwa sababu leo ni siku ya makabidhiano na hiki sio kikao kazi, nisipotezee muda sana, kwamba kwa namna nyingine mimi ni mgeni wenu tena. Ni mgeni wenu kwa namna mbili. Kwanza ni mgeni kwa sababu mimi sio Mzanzibari, kwa hiyo ni mgeni kwenu. Na ugeni wa pili ni kwamba ni mgeni wenu kwa sababu nimekuja kuchukua kazi ambayo Mheshimiwa Rais amenipa kuja kuifanya. Kwa hiyo nyinyi mnipokee kwa namna zote mbili. Na Mtume amehimiza sana, Mtume amesema tuwatendee wageni, tuwatendee wema wageni. Kwa hiyo mkitenda wema, mkinitendea mema, mnapata thawabu. Mtakuwa mko kwenye ibada. Sijui kama kuna mtu ambaye hataki kupata thawabu za ibada ya kumtendea mgeni wema. Hakuna. Tendee wema. Na kumtendea wema ni rahisi sana. Kunipa ushirikiano, kunisaidia na kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu tuliotumwa. Kunisaidia, kunipa ushirikiano na kutimiza wajibu tuliopewa. Kama tunakusanya bilioni 70 kwa mwaka, ndio hizo, au kwa mwezi, basi tuzikusanye na kupita. Hapo ndio sasa mtakuwa mmenitendea wema na mtakuwa mnapata thawabu. Mkishindwa mtakuwa mjanitendea wema, mtapata dhambi. Na mengine sasa tutakuwa tunaendelea kujifunza hapa na pale, hiki kikoje, hiki kikoje, lakini kati ya vitu ambavyo pia ni muhimu ni tutapata nafasi ya kukutana sana, ama kama team ama kama individuals. Kama team kuna zile wishes za team. Timu ingependa tufanye 1 2 3 ili tutoke, tufanye hiki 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 tufike hapo. Hizo ni team wishes. Lakini kuna zile wishes za individuals ambaye ana maono, anatamani maono yale yafanyike ili taasisi iende.
Taasisi hii ni ya kwetu na ni ya serikali. Kama ambavyo tungependa kujitambulisha ama kujinasibisha na ZRA, tujinasibishe na taasisi ambayo ina jina, taasisi yenye jina. Kila mtu anataka ajinasibishe na kitu chenye wasifu wa maana. Hautegemei kwamba kuna siku itafika watu tuanze kujificha huko mitaani. Mtu ukiulizwa unafanya wapi, anasema mimi nafanya huko serikalini huko. Lakini hutaki watu wajue kwamba unafanya ZRA. Kwa sababu pengine ZRA umeiharibu wewe mwenyewe, watu wakaichukia, ikawa haipendezi. Lakini ifikie mahali kila mmoja ajinasibishe nayo kwa ufahari kabisa. Na kujinasibisha nayo ni kufanya kazi kwa bidii, ukafika malengo, kodi zikarudi kwa wananchi, wananchi wakapata manufaa, barabara zikajengwa, hospitali zikaimarishwa. Hata ukisema jamani, mimi nilikusanya kodi ambazo zimejenga barabara hii, watu watakupigia makofi. Wataona ufahari. Kwa hiyo mwenyekiti, kama nilivyosema, leo ni siku ya makabidhiano na ndio siku ya kwanza. Tusiongee mengi sana tukatia nini, tukatia chumvi sasa tukashindwa hata kuonja. Mimi mwenzenu katika kukusanya kodi, mwenzenu kabisa, kwa sababu niko huku kwenye kukusanya kodi miaka 25. Nakusanya kodi miaka 25 sio kidogo. Nikutana na mishale huko na marungu na kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake mpaka leo miaka 25 tupo. Na Mheshimiwa Rais ametuamini, ametupa majukumu zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuweka hiyo historia, na sisi siku moja huko itokee mtu na yeye aje atoe historia yake huko mbele, kutoka huko huko historia yake huko. Kama una miaka 10 sasa, una 15, una 20, una mingapi, ifikie na wewe useme bwana, mimi na miaka 20, 30 kwenye kusanya kodi.